Maana ya upako? Leo nimewaletea kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA, ukurasa wa 1140. Sikilizeni enyi Waswahili wenzangu, sikilizeni Watanzania wenzangu, sikilizeni Waislamu wenzangu, mupate kusikia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA namna wanavyotuelezea maana ya upako katika Kiswahili. Neno la upako wameigawa katika mafungu makuu mawili, fungu la A na fungu la B. Upako maana yake A ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu au kichwa, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Wewe tunayekuona misikitini unagawa mafuta ya upako na maji ya upako, unataka kuwatawaza Waislamu wawe nani? Wakristo? Utaratibu huo ni wa Kiislamu? Waswahili wenye lugha yao wanasema kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Utaratibu huu si wa Kiislamu. Tafuta biashara nyingine, tuko tayari kukusaidia kukutafutia msingi ili usiendelee kukufuru. Sehemu B BAKITA hiyo, na wananisikia na watakanusha kama nimenukuu vibaya kitabu chao. B, upako maana yake uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Huu si Ukristo, si ugala huu unatuletea msikitini ugala sisi, unapotosha umma wa Kiislamu. Haya ni masala ya kiimani, lazima tuyaingilie. Hii ni aqida, tunaokoa itikadi ya Waislamu. Mambo ya kanisani hayo, Waislamu hatuna haya mambo sisi. Katika Uislamu kuna upako? Jawabu hakuna. Hakuna aya wala hadithi iliyotwambia katika Uislamu kuna upako. Ingelikuwa katika Uislamu kuna upako, maji ya Zamzam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angeyanadi kuwa ni maji ya upako. Nenda katika sahihu ya Ibni Majah hadithi nambari 3062 na katika Musnad ya Imamu Ahmad hadithi nambari 14849, Bwana Mtume anasema mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam Allah atakupatia kwa nia ambayo utakunywa, utanywea. Ya Rabbi, nakunywa mwilini mwangu na maradhi niondolee. Maji ya Zamzam ni maji ya baraka, na hilo limethibitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maji yako unayogawa kwa Waislamu yana baraka. Kama kuna upako katika Uislamu, Bwana Mtume angesema mau Zamzam ni mau dahni waduhuni watadhihini, ni maji ya upako. Bwana Mtume angetuambia, hakusema neno hilo. Maji haya nayasomea suratu Yasin. Usituchokoze watu wa Qur'ani, tupo. Isome Yasin tukusikie. Unaweza kujikuta mtu anatukana Qur'ani, haijui, maskini hajui Qur'ani. Acheni kudanganya umma, acheni kutapeli Waislamu katika mitandao ya kijamii. Leo tunatukanwa Waislamu katika komenti, Waislamu tunabezwa na wasiokuwa Waislamu, wanatuambia haya sasa, karibuni katika ulimwengu wa upako. Kidogo kidogo mnakuja kumkubali Bwana Yesu kwa sababu ya watu wasiokuwa na chochote katika dini hii. Qur'ani hawaijui, wajitokeze wasome Suratul Fatiha peke yake kama ilivyoshushwa kwa Mtume, ili tuangalie Suratul Fatiha peke yake, na hakika hawawezi wakaisoma vizuri kama inavyotakikana, watachapia vibaya mno. Maana yake nini? Maana yake acheni kudanganya Waislamu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.